Naam. Kulingana na hali ya ukimya kwa baadhi yenu, lakini kwa mambo mengine yanayoendelea chini kwa chini, je, nitapewa kesi ya uhaini? Hiyo ndiyo ambayo inatengenezewa mazingira, au huyu mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa na genge lake wataadhibiwa? Unaona nini? Unafikiri nini? Mwingine kwa ukimya huu, kwa kwenu nyewe wengi ni pako kimya, lakini kwa mimi niliye mchezoni najua mambo hayako kimya, mambo yanaendelea kupikwa, yanapikwa kwa manufaa ya nani? Baadhi ya maelezo nitakayokuambia hapa utajua mambo hayako kimya, lakini nina uhakika kwamba mkurugenzi wa usalama wa taifa, mamlaka zimejua aliongea aliyoyaongea, na niliwaambia njia ambayo Mungu alitumia ili aongee, aliyoitumia ili aongee, hawezi kuikana, hawezi kuikana. Na hata yeye ajaribu kuikana, yule mtu aliyemtuma ili aongee na mimi, ndipo yeye mwenyewe mkurugenzi akaanza kuropoka hayo. Yule mtu aliyemtuma mmoja hawezi kuyakana hayo kwa cheo chochote atakachoahidiwa, kwa kitisho chochote atakachotishiwa, kwa fedha zozote anazoweza kupewa. Lakini kubwa kuliko, sio kiumbe anayeweza kudhuriwa kirahisi. Kwa hiyo hata kama kungekuwa na kwamba tusubiri adhurike yule ili huyu akose wa kusema alikuwepo, ndiye aliyetumwa, si jambo jepesi kihivyo, si jambo jepesi kihivyo. Kwa hiyo ni kwamba najua mamlaka zinajua huyu mkurugenzi haya yote ambayo nimesema alisema, wameshajua kweli alisema. Sasa alisema, alijenga hoja kwenye nini kuleta madhara yote makubwa haya kwenye nini? Wanayakuta kwamba alisema Mbarikiwa ni mkaidi na Mbarikiwa anapingana na mamlaka. Ukaidi na kupingana na mamlaka vikija kuunganishwa, zikatafutwa sasa clips, tukaungwaungwa tu maneno na hiyo simu walionyang'anya vikaungwaungwa, wakapata uhalali wa ukaidi, alikaidi nini? Wakapata uhalali wa anapingana na mamlaka. Tayari huyu anaingia kwenye kesi ya mtu aliyetaka kupindua serikali au mwenye njama na makusudio ya kupindua serikali. Kwa moja kwa moja Mbarikiwa atakuwa mhaini. Fikra yako unayefuatilia mambo haya, unaona kesi gani iliyo mbele yangu? Unaona ni hatua gani inaenda kuchukuliwa kulingana na serikali hii unayoiona inaenda kuchukua hatua gani? Kwa nini iko kimya hivi? Siku waziri ama rais atakapokuja kutolea fafanuzi jambo hili, akili yako inakwambia atazungumzia nini? Atazungumzia hatua zilizochukuliwa kumwadhibu mkurugenzi wa usalama wa taifa na genge lake, au atazungumzia hatua ambazo Mbarikiwa anatakiwa achukuliwe? Mtajua mambo yako kimya, lakini kiujumla, ukianzia kuchukuliwa kwa simu ambayo mimi nachosema ni irudishwe, Simu irudishwe, simu irudishwe. Walisema wamesizi ama kusizi kwa namna nyingine ni kama watu wengine tumia lugha moja kwa moja kwamba hiyo ni kutaifisha, hiyo inakuwa imekwenda, lakini nadhani kinataifishwa kitu chenye kosa au mtu mwenye kosa. Mimi nasema simu irudishwe. Ilikuwa na 170,000 mle ndani
Kama ya 70 na Tulipiga picha kwenye simu ya Alex.
na sabini na kitu. Niseme hiyo pesa irudishwe, laini irudishwe, virudishwe tu, virudishwe tu, kwa sababu hakuna maelezo yatakayokutwa kwenye simu, kwenye clip, kwenye moyo yenye kupingana, kupambana na serikali. Hayapo. Utayakuta maelezo yenye kukataa baadhi ya mambo yasiyo mema kibinadamu, ambayo aliyekataa sio mimi tu, sio mimi tu. Haya mambo wamekataa wengi,
Hata mimi nikiwemo.
Hata mke wangu akiwemo, lakini pengine shida ilipo ni wengine wanakataa kwa makusudi gani? Wengine ni propaganda tu, aonyesha amekataa. Pengine kosa nitakalokuwa nalo mimi ni kukataa kweli jambo lililo baya, kulikataa kweli. Sasa mimi niseme usidhani pako kimya, tayari kuna figisu, kuna tufigisu ambato unatupitia. Vijana wangu wameanza kupitia. Mimi niseme niuwe ni mimi, shida ni mimi pengine na mke wangu hapa.
Na mimi.
Tuwe ni sisi.
Sisi ndio tunaoleta shida.
Tufungeni huko magereza, tufungeni sisi.
Waache watu wa Mungu waabudu.
Waacheni watu wa Mungu waishi, kwa sababu sisi tutaendelea kupiga kelele juu ya utu wa mtu. Utu wa mtu tutaendelea kupiga kelele. Mimi kwa mfano hapa kanisani hapa ninatarajia lazima kuna siku aidha mtakuja kuchoma moto, mtakuja kuangusha majengo na vyote vilivyopo, hivyo navitegemea. Sasa kumeanza, na nadhani jambo sasa limesukumiwa kwa watu wote wenye roho mbaya na makusudi mabaya, wajaribu kuapply wanaweza wakafanya nini kwa Mbarikiwa ili kumwonyesha yeye si mwanadamu kamili, kwa sababu yote haya yanayofanyiwa nafanyiwa kwa sababu nimewekwa kwenye kundi la si mwanadamu kamili ninayestahili kuishi na wanadamu ama kuwemo katika ulimwengu waliomo wanadamu. Kwa hiyo nimeona sasa hata baadhi mabango ya kanisa sasa yameanza kuandamwa, na nimesema au wanaoyang'oa wayang'oe tu, wayang'oe, ikiwa ni moja ya vitu vya mwanzo vya kunionyesha kwamba tuna uwezo wa kukufanyia chochote hadharani na asiwepo wa kukusaidia na kutufanya chochote. Na mimi nasema, nimewambia, nafia Tanzania. Kama ni kufungwa na nyie ndo mtakao nihamisha, munipeleke wapi? Munipeleke wapi ambako mtaenda kuniulia ama kunifunga? Mimi nitafungwa Tanzania, nitauawa Tanzania, nitateswa Tanzania. Siendi kokote. Hata zile alama mlizokuwa mnachukua, najua nachukuliwaga muhalifu wa kimataifa, anachukuliwaga mhalifu ambaye popote atakapokwenda aonekane ni moja ya watu hatari. Alama ile ya kuzungusha kidole chote na kuweka kwenye karatasi vidole vyote, kupigwa picha mbele, kupigwa picha pembeni. Mimi nilishawaambia msitumie nguvu kubwa kuniandama, msitumie nguvu, siendi kokote, nipo Isyesye hapa.
Kabisa. Huko ICS na
Mkija kuchoma moto mtanichomea ndani. Nipo, hilo muwe na uhakika, siendi kokote. Msitumie mtu yoyote kujua Mbarikiwa yupo au hayupo. Nipo, nipo. Sasa ziko hizo figisu hizo ndogo ndogo zinaendelea mahali. Mimi nasema, nimwambia vijana wangu msihangaike kabisa. Hawakunielewa, wakaambiwa wahamishe hapa. Mwingine akaambiwa waziri mkuu anakuja, kwa hiyo hataki kuona mabango. Mwingine akasema
mmeweka kwenye nani za ofisi, ila ni barabara ya serikali,
mmeweka kwenye mmeweka mahali ambako ni ofisi, sasa watu wanashindwa kujua ofisi kama ipo. Mwingine akasema huyu mchungaji wakati anahubiri mwaka 2015 alitutukana
walevi.
walevi. Kwa hiyo ni sababu yoyote, vijana wengine hawakusikia, wakaenda kulitoa eneo lingine, wakalipeleka pengine, napo wakaambiwa waling'oe. Nikasema kwa kweli mmeshatumia uungwana huo, hao watakaong'oa na wang'oe. Najua ni moja ya vitu vinayosema tunataka tu tukuonyeshe, kwa sababu najua jamii ya watu wa hapa Isyesye wengi wanajua kwamba hao wanafanya kwa kusudi gani. Kwa hiyo wanasema tuna uwezo wa kukufanyia chochote wakati wanaona watu wa aina yeyote na wasitufanye chochote. Mimi nasema it's okay. Fanyeni hayo mnayotaka kufanya. Fanyeni. Fanyeni. Bila shaka Mungu ameruhusu. Na kijana wangu mmoja kaishapitia mazingira ya kuporwa na kunyang'anywa haki yake katika mazingira fulani ambayo kwa vyovyote vile inahusishwa na kijana huyo kukiri kwamba yuko tayari kufa pamoja nami. Sasa anasema sisi hatuuagi we mwenyewe, tunaanza kuua, kukata matawi baadhi ya vitu ulivyo navyo, ndipo uje tukuone kama kweli unaweza ukawa tayari kufa. Mimi nimesema mara kadhaa, mimi nadhani mna uhakika.
Ndio.
Mna uhakika. Kijana mmoja katika moja ya waliopewa kazi ya aina hiyo alisema, wewe tuna uhakika umesha sacrifice maisha yako, uko tayari kwa lolote, lakini kwa ukweli hata tutakao kuadhibu tutakuadhibu tukiwa tunalia, tukiwa tunaumia, na tungetamani tokee njia yoyote usipate madhara haya. Mimi ninachojua, ninachopigania, nilichokilalamikia, kilichonitia kwenye hatari hiyo ambayo nimeitwa mkaidi, nimeitwa napingana na mamlaka, ikahalalisha hayo.
Ndio.
Najua mambo mawili. Jambo la kwanza ni korona,
Yeah.
kupinga makusudi ya korona ambayo kwa mujibu wa Biblia hii, Biblia watu wa Mungu haishawahi kupinga matamko mengi mabaya ambayo mamlaka zilikuwa zikiyapitisha.
Ndio.
Mamlaka, yani matamko yenye kuharibu utu wa mtu, haki ya mtu. Kwa mfano sasa hivi mmeingia kwenye mchakato wa ushoga, ni kwamba mhubiri kabisa, mupitishe kwa mahakama, mupitishe serikalini, mupitishe kwa bunge, mhubiri kabisa anao uwezo wa kulikataa hilo na kuendelea kuongea kinyume Cha hicho mtakachokuwa mmekipitisha.
Hata kwa dunia.
Uhubiri ni kuwa regulator wa utu. Nimeona Muislamu mmoja Kenya bungeni anazungumza, anasema mpaka Biblia inasema mwanaume atakayezini na mwanaume mwenzake hao wote wanatakiwa kuuawa. Ana noti Biblia, ni Muislamu. Sasa mimi ninachojua kwa sehemu kubwa, huwa mnajua mwanasiasa anayepata ulaji kwenye mamlaka huwa hapingi kutoka moyo wa ndani, ila mhubiri hupinga kutoka moyo wa ndani, na anao uwezo wa kugeuza fahamu za watu zikakubaliana na haki hiyo na wema huo. Ndio maana mhubiri mfano wa mimi sio michawa mnayoifuga hii na michawa ambayo leo linaongea hili, kesho linaongea lile, hiki linaunga mkono, mamlaka ikielekea huku liko, mamlaka ikielekea kule liko. Sio michawa hiyo, michawa mmeshajua. Mhubiri kabisa kabisa kwenye nchi ya Tanzania mmeshajua, ambaye akisema jambo hili ni baya hubaki kusema ni baya bila kujalisha hatari itakayomkuta.